Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Kutokana na gharama kubwa sana za miundombinu ya mifumo ile miwili ya kwanza, yani treni zile, serikali nyingi duniani zimeamua kuchukua mfumo wa mabasi yanayokwenda haraka. Miaka kama 13, 14 iliyopita walikuja wataalam kuja kutueleza kuhusu habari za mradi wa mabasi yanayokwenda haraka. Tukajifunza mambo mengi katika kipindi cha miaka 10 na kikubwa tulichowauliza upande wetu sisi tukiwa wamiliki, tuliwauliza hivi hivi, nia yenu nyinyi mnakuja ili mlete mabasi yenu na makampuni yenu? Wakatuambia hata nia yetu ni kuja kusaidia ninyi mbadilike, mtokane na huu utiriri wa vigari vidogo vidogo hivi vipanya wakati ule, ili muwe katika utaratibu mfumo wa makampuni na mabasi makubwa yenye kusafirisha watu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tangu mwanzo tumeshukuru mno serikali yetu kutushirikisha tangu lilipokuja wazo hili.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kutimiza vigezo kwa madereva hawa vilivyowekwa kabla ya usaili ili kupatiwa maarifa na ujuzi mpya unaoendana na magari haya ya kisasa kwa kuongezea umahiri wa kuyaendesha, madereva hawa wamepatikana kwa kuendesha usaili wa nadharia. Waliofanya vizuri kwenye nadharia ndio tuliowatahini usaili wa vitendo. Aidha, madereva waliotoka mahiri kwa viwango tulivyoviweka ndio wanaoingia kwenye mafunzo haya maalum na ya kimataifa ya magari yaendayo kasi utakayoyazindua muda mfupi ujao. Kabla ya kuanza mafunzo haya ya madereva, wakufunzi wetu wamepatiwa mafunzo haya ya kuendesha magari yaendayo kasi kupitia wataalamu toka nchini China ambao wametambulishwa kwako hivi punde. Wataalamu hawa pia wametoa mafunzo ya jinsi ya kuyakarabati magari haya, car service and maintenance, kwa baadhi ya wakufunzi wetu ili kuwajengea uwezo kutoa mafunzo kwa mafundi wa kutengeneza magari haya kwa viwango vilivyoelekezwa na waundaji wa magari haya. Ndugu mgeni rasmi, bado kama chuo cha ufundi stadi VETA pia tutafanya jukumu la kuweza kupata mafundi 100 ambao watahusika katika ukarabati wa magari haya. Ndugu mgeni rasmi, zoezi la usahili kwa madereva tulilofanya ili kupata madereva mahiri watakaoshiriki kwenye mafunzo haya limekuwa ni tafiti kwetu. Maombi yote tuliyopokea kupitia chuo cha VETA Chang'ombe Dar es Salaam yalifikia 957 na mahitaji halisi ni madereva 330. Hadi sasa tumekusha wafanyia usahili madereva 512. Kati ya hao madereva 182 tu sawa na asilimia 35.6 ndio waliotoka mahiri kwa upande wa nadharia, na tulipowapeleka kwenye vitendo ni madereva 149 tu sawa na asilimia 29 ndio waliotoka mahiri kwenye vitendo uendeshaji wa barabarani. Ndugu mgeni rasmi, kufuatia takwimu hizi bado tunahitaji madereva 181 kwa mafunzo hayo ili kutimiza idadi ya madereva 330 wanaohitajika. Tumejipanga kikamilifu kabisa utoaji wa mafunzo kwenye swala la kumhudumia mteja, customer care. Ni eneo ambalo litapewa kipaumbele sana ili madereva wetu waweze kumhudumia abiria bila kujali nafasi yake, hali aliyonayo. Je, ni mlemavu anahitaji huduma maalum? Kwa hiyo sehemu kubwa ya mafunzo ambayo madereva wetu watapatiwa ni kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa kila aina ya abiria anaingia kwenye hili gari. Kama utakavyojionea katika magari haya kuna sehemu za kukaa wazee, walemavu na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo yamejikita kwenye maeneo hayo. Halikadhalika pia wamejengewa uwezo wa kutumia lugha zinazofaa, lugha ambazo ni rafiki kwa abiria, ili abiria aweze kufurahia safari yake awapo ndani ya gari hili. Na msingi mkubwa, ndugu mgeni rasmi, umejikita kwamba lazima afikishe abiria wake wote salama kituo cha mwisho, bila kusahau kukitokea tatizo lolote aweze kutoa huduma ya kwanza kwa abiria wake. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kwa kweli kama chuo cha ufundi stadi VETA Dar es Salaam na mamlaka ya VETA kwa ujumla, kwa kweli tupo tayari na tunapenda kuhakikisha kwamba hatutakuangusha Mheshimiwa Waziri.
Pamoja na wadau wote wa usafiri pamoja na watu watakaopata huduma hii, kwa kweli tutatoa huduma nzuri na ninyi wote mtaweza kuifurahia.